Leo hii tuna vitu vitatu tumevitengeneza. Cha kwanza tumefuzu tukiwa ugenini. Lakini cha pili tumefuzu kwenda katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lakini cha tatu tunahitaji kuongoza kundi.
Kumbe bado mnazitaka alama tatu.
Na ndio maana lazima niseme, jana wakati nimekaa kuangalia interview, nimepitia online moja, nikamkuta mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Yule bwa mdogo sijui jina lake anaitwa Dosa, sio anaitwa nani, nimesikia hivyo kama neno Dosa Dosa hivi. Sikuliweka sana kichwani. Anasema anawahimiza mashabiki wa Yanga, anasema mashabiki wa Simba ni bora kwa sababu ya ubora wao wanakwenda kuisupport timu yao katika hali zote, katika hali za furaha na katika hali za vilio. Maana yake yule Dosa anakwenda kuwasisitiza mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wende uwanjani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama wao wanakiri akina Dosa, sisi ni mashabiki bora, nami niwahimize mashabiki wa Simba twendeni tukaonyesha ubora wetu siku ya Jumapili. Leo hii ni jambo la aibu, mwalimu wa Simba Fadlu yeye ndo akapiga debe kutuambia sisi tuende uwanjani. Ubora wa Simba uhitajiki kushawishika mwana Simba. Mimi mara nyingi mashabiki wa Simba ndo wananituma nende niwasemee kwa wachezaji kwamba wachezaji mna madeni na mashabiki wa Simba kwa sababu wao wanakuja kujaa uwanja wa Benjamin Mkapa, wanahitaji furaha. Sasa wao wamekwenda kutimiliza. Tena nikwambie kitu Cosmo, na niwakumbushe mashabiki wa Simba. Mechi mbili zilizopita Simba dakika 180 kacheza ugenini.
Dakika
180 kacheza akiwa ugenini. Nisikilize vizuri na mashabiki wa Simba wanielewe.
nakusikiliza.
180 wachezaji wa Simba wakienda kucheza wamekuwa mayatima bila mashabiki katika uwanja. Sisi mind zetu kama ziko sawa sawa, mindset zetu ziko sawa sawa, ni kwenda kuwaondoa na kuambia wachezaji wa Simba kwamba nyinyi sio yatima. Na moja kuwathibitisha hivyo ni kwenda kujaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo hii sisi mashabiki tuna deni. Kama wachezaji wa Simba wanakwenda kucheza Tunisia, hakuna mshabiki hata mmoja uwanjani, lakini vijana wanakwenda wanafanyaje? Wanapambana. Leo wachezaji wa Simba kama wanakwenda Ethiopia, mashabiki hakuna uwanjani, wao wanakwenda wanapambana. Maana yake wao wamekwenda kutimiliza 100% majukumu yao. Kilichobaki sisi mashabiki wa Simba ni kwenda kutimiliza majukumu yetu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ni kuujaza uwanja.
Na hesabu iko wazi. Watu wa Dar es Salaam tuamue tu. Sensa inasema Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni 8 na something. Uwanja Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000. Maana yake watu wa wilaya Temeke tu wakiamua wanakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Sisi watu wa Mbagala namba subirini huko huko, kaeni kwenye ma TV, sisi tunaenda kujaza tu.
Na mnaenda mkiwa mmefuzu. Yaani hamna pressure yoyote
Mwaka una raha huu. Haki ya Mungu. Niwaombe sana mimi mashabiki wa Simba kiukweli. Twende tukatimize majukumu yetu. Twendeni tukasupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuongoza kundi, na inshallah kwa namna ambavyo mimi ninavyoona tukienda kuongoza kundi pop Simba nusu finali.
ya kombe la shirikisho.
Yes.
Bwana, umezungumza upande wa washabiki wanakutuma ukaongee na wachezaji. Pengine mi nadhani ni shauku ya mashabiki tena pia kukutuma ukaongee na Che Malone Fondoh.
Ya, unajua historia zimekuwa nyingi sana. Hapa mimi nataka niongee na watu wa pwani wenzangu, au niwaambie watu wa Simba, nyinyi sote sasa hivi badilikeni kuwa watu wa pwani. Mtu wa pwani hakuna jambo analolithamini duniani kati ya milioni 10 na msamaha. Mtu wa pwani anayependa sana msamaha kuliko ni milioni 10. Ni kweli tunakiri kijana amekosea, lakini amekuja kuonyesha ungwana mkubwa kutuomba msamaha mashabiki wa Simba. Lazima tuamini na lazima tukubali system ya dunia Mwenyezi Mungu aliyotengeneza katika binadamu hayuko mkamilifu. Tunakiri kwamba Che Malone ametukosea, na tunakiri Che Malone mwenyewe amekiri kwamba amekosea, ametoka ndani ya hadhara kupitia kwenye peji yake amekuja kuomba msamaha wana Simba. Binafsi kwa niaba ya mashabiki wa Simba, Che Malone tumemsamehe.
Pengine mashabiki wamekuwa wana kelele nyingi baada ya kuona mechi nyingi klabu kombe la shirikisho ni mechi ya tatu hii.
Yes, ni sawa.
Inawezekana kwa mechi ya tatu na ya nne ikaja. This is football. Kwanza mpira ni mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Na ndio maana kwenye football hakuna adui wa kudumu na wala hakuna rafiki wa kufanyaje wa kudumu. Sasa hivi unaweza kumwambia mchezaji amekosa goli pale ukamwambia maneno mabaya. Ukaja mpira mwingine ukapiga cross akapiga kichwa, yule yule alozungumza maneno mabaya anasimama anafanyaje?
Nashangilia.
Wana Simba tumsamehe Che Malone.
Pamoja na kumsamehe Che Malone, pengine wewe kwa mtazamo wako unadhani waki namkuta kitu gani Che Malone, au kuna hali labda anapitia mpaka kupelekea kupata vitu kama hivyo?
Mimi naamini ni mchezo tu wa mpira, ni mchezo tu ambao mchezaji yote anaweza kufanyaje kumtokea. Wako wachezaji wengi ambao kwa kuchukulia mfano Ulaya yanatokea katika mambo ambayo kama anafanyaje alifanya Che Malone. Hata wachezaji wa Tanzania wako wengi yale mambo anafanyaje yanatokea. This is football. Mizari ametoka hadharani, ameomba msamaha, nami nichukue nafasi hii niendelee kuomba mashabiki wa Simba kupitia Bwigane TV tuendelee kumsamehe, tuendelee kumuunga mkono ili kuhakikisha malengo ya Simba yanafanyaje yanakwenda kutimia.
Sasa mmemsamehe ndio, unamwambia nini sasa Che Malone? Ikatokea huyu hapa, wewe utamwambia nini sasa?
Nimwambie Che Malone anatakiwa ajue mpira ni mchezo wa hisia. Mpira ukipata matokeo mabaya unauma kuliko kitu kingine duniani. Kimsingi ende akajitahidi kuangalia namna ambavyo makosa anayoyafanya kwenda kuyarekebisha yawe mazuri kwa mashabiki wa Simba. Leo hii ukikaa uwanjani kumwangalia Che Malone ndani ya dakika 90, inawezekana kosa akalifanya moja, mazuri akafanya 99, lakini mara nyingi mshabiki anaangalia zaidi kosa kuliko ni mazuri uliofanyaje uliofanyia. Kwa hiyo kikubwa nikimuona namwambia endelee kujirekebisha, tunamwamini, tunamkubali, ndio maana katika kwenye timu yetu, lakini kikubwa ajaribu kupunguza makosa au kuiondoa kabisa.
Pengine mashabiki saizi mlikuwa mna story nyingine kuhusiana na Che Malone, kama Ateba asingesawazisha makosa yale.
Ateba ni mchezaji wa Simba, amekwenda kufanya kazi ya Simba, na Che Malone ni mchezaji wa Simba, alitumwa kwenda kufanya kazi na Simba, kwa bahati mbaya tu imemtokea. Lakini moja aliyofanya Ateba, mimi naamini kwamba amekwenda kutimiza majukumu yake. Lakini pia niwapongeze wachezaji wa Simba. Moja, wameonyesha ukubwa wao. Moja, baada ya Che Malone kwenda kufanya kosa kwa bahati mbaya, wachezaji wa Simba hawakutoka kwenye mfumo ya aina ya uchezaji kwenye timu yetu. Walionyesha ukubwa wa timu kubwa, walibaki kwenye standard ya mfumo wao. Matokeo yake wameshirikiana kwa pamoja, wamekwenda wamefanyaje? Wamesawazisha goli.
Mnakwenda kukutana Jumapili na Constantine ambaye ana alama 12, na nyinyi mkiwa mna alama 10. Na mnahitaji kuongoza kundi. Pengine tutarajie nini kuona uwanjani kama wewe shabiki kwa mtazamo wako ulivyoangalia game ya mwisho, kwa kiwango ambacho wameonyesha wachezaji lakini pia chini ya kocha Fadlu Davids?
Unajua bwana, mimi zamani nilikuwa nakaa karibu na machinjio ya ng'ombe. Sasa siku moja nikisema haiwezekani, ngoja mimi niamke nikuangalie ng'ombe huyu kwa namna alivyokwenda kuchinjwa na chinjwaje. Sasa nilivyokaa kumwangalia ng'ombe, gari limekuja likamshusha ng'ombe kama kule mbali kabisa. Ng'ombe alivyoangalia yale mazingira tukulia kushoto, alivyokuta wale watu wengi, ng'ombe akaanza kulia. Nikajua labda ng'ombe ndio staili yake, kumbe ng'ombe anajua alikoelekea sasa anaenda kufanyaje? MC Algeria nani? Constantine. Wanajua kabisa wanakuja kuchinjwa. Hakuna namna kitakachookoa Constantine katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi najua mechi itakuwa ngumu kwa sababu kile ambacho sisi Simba tunachokihitaji pia Constantine anafanyaje? Anakihitaji. Wao washaweka kwenye mindset zao. Sisi tunahitaji kwenda kutafuta suluhu. Tukipata pointi 13, maana yake sisi tutakuwa vinara wa nini? Wa kundi. Atakayekuja wa pili tutakuwa tumepata ofa kubwa. Maana mechi ya kwanza tutacheza kwao, mechi ya pili tutacheza kwetu. Lakini anayekuja katika mzunguko wa pili hawezi kuwa giant. Kwa hiyo nawaambia tu Constantine waendelee kupiga hesabu za vidole, lakini wanapokuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwanza namna ambavyo wana Simba na hakika watakavyokuja kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, wakinyanyua sura zao tu kabla Ateba jenge uwanjani tayari washachukua mbili.
Kwa hiyo zile 2-1 zisiwape hamasa zaidi kuelekea mchezo huo.
Yaani mbili moja
Zisiwape wao hamasa kuelekea mchezo huo.
hamna, ziswape. Nenda kairudie ile game. Wao kinachotakiwa cha msingi wafike tu wakubali matokeo, wapige magoti, jamani Simba tumekuja, chukueni pointi zenu 3, mtufunge goli 2 basi. Lakini wakitaka kuleta ugumu wanacheza hamsa.
KISUGU.
Kitambo Simba tujamuona akipiga hizi klabu bingwa kombe la shirikisho.
Basi ndio utaziona.
Hivi mara mwisho mlimpigaga nani kombe klabu bingwa?
Klabu bingwa kuna mtu alichukua 7.
Alikuwa yule
Kuna kitimu kimoja cha kutoka hapa kati hapa. Horoya. Chezea 7 yule.
mlimuotea.
Hatukumotea uwezo wetu. Uwezo wetu tu, uwezo wetu.
Sasa mbona zionekani tena mpaka sasa?
Inategemea na opponent namna ambavyo jinsi alivyo na mpango wa mwalimu. Unajua kila mwalimu anakuwa na mipango yake. Inategemea.
Okay, sawa Kisugu, mimi nikushukuru sana. Kalkuleta lakini zimelipa kwa majirani.
Sio kwa kuleta. Kilicholipa umetia huruma, ameenda kupiga magoti sana kwa benki. Watu wamekusanya kila kitu. Kuna mengine diplomasia na nikataza kusema.
Mengine ya
Lakini ule ushindi wa goli moja ule. Yaani kuna watu wakikaa sasa hivi wanatafuta misafu, wanaomba Mwenyezi Mungu tusamee kwa yale ambayo tunafanya, usituingize katika moto.
Kisugu.
Kodi hiyo chukua.
Mimi nataka password hiyo.
Hiyo chukua kodi tubaki nayo.
Shukrani sana.
Asante, nami niwashukuru sana.
Haya, waage basi kwa niaba yangu watazamaji.
Ya, kwanza mimi nashukuru sana kunipa nafasi kuaga, hususan watazamaji wa Bwigane TV, hususan mashabiki wa klabu ya Simba. Kama nilivyozungumza hapo awali, naamini kwamba kila mmoja anajua tuna mchezo wetu tarehe 19, nafikiri siku ya Jumapili. Kikubwa kama mashabiki wa Simba, twende katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Viingilio tayari vimeshatajwa reasonable, kila mmoja nafikiri ana uwezo wa kulipa. Naanzia pale shilingi 5,000, shilingi 10,000, 15, 20 mpaka shilingi 30,000. Kimsingi sisi ni moja ya wachezaji kama nilivyosema wenyewe, mchezaji wa 12 katika uwanja. Kikubwa tushikamane kwa umoja wetu, twende katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Inshallah tutakapokwenda kujaza, basi mimi naamini kwamba tutaongeza kitu kwa wachezaji wetu, kuongeza spidi ya kupambana ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Kikubwa tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Slogan yetu Zima TV, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Waambie, maliza na jina lako basi.
Ali Mikoi almaarufu Kisugu.
Ulikuwa nami Cosmo Constantino, CEO presenter wa michezo hapa. Hii ni Bwigane TV. Hakikisha unadondosha comment, subscribe, lakini pia like, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tutakazoweka katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana katika YouTube Bwigane TV, lakini pia Instagram Bwigane TV underscore, TikTok tunapatikana Bwigane TV. Karibu.